Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya mchana wa leo. Sasa hii huku kwetu ni saa 3, Saa 3 kamili kabisa. Kule kwenu ni saa ngapi? Saa 3 kamili za asubuhi, lakini tunaweza kuisema kama ni mchana, maana bumekucha mzuri, bumekuwa kabisa ni wakati mzuri sana kabisa ya kusikia moja kwa moja habari zetu za siku ya leo. Nikwambie tu kama mambo iko matata kabisa. Mimi ni wako Kolomboka, Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, l'homme qui ne perd jamais, hein? Antuka wandugu wapendwa, ni mimi yule yule wako ule mpendelevu kabisa, eh? Hapa namona dada Anita anasema Kolomboka, umeezeka da kaka. Na mimi nasema ndiyo dada, nimeezeka, nimeezeka kabisa, nikikwambia kama niko tena niko. Nashukuru sana watu wote ambao wanaendelea kuwa pamoja nasi, ambao wanaendelea kabisa kujipanga vizuri kabisa katika mtandao na kusikia Kolomboka kitu gani anasema. Mimi ni yule yule ambaye kabisa aogope mtu. Mimi ni yule yule ambaye kabisa nimesema nitabaki chonjo na nikifanya kazi vizuri. Wale ambao ni wenye wivu, ambao wataki maendeleo ya watu, wale wengine ambao wataki kwamba Kongo iwe Kongo, basi wabakie kwenye biko. Sisi hatuogope mtu, ila tunaogopa Mungu tu aliyeumba mbingu na nchi. Ni yeye tu ambaye tunamwogopa Bwana. Hawezi ukamwogope mwanadamu. Mwanadamu anapita, lakini Mungu yeye hajapita bado. Na dada yetu Chibalonza aliimba anasema, hajabadilika bado, angali yeye yule yule, hajabadilika bado, angali yeye yule yule, hajabadilika bado, angali yeye yule yule, hajabadilika bado, angali yeye yule yule. Yesu Kristo ni yeye yule, jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule, jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule, jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule, jana na leo na hata milele. Haleluya. Si ni vile ndugu zangu, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yaani nikwambie kwamba usimwogope mtu Bwana, ogopa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yeye yule jana na leo na hata milele. Anaendelea kutenda, anaendelea kufanya, anaendelea kuonekana. Ni yeye tu mkombozi wetu wa ajabu. Na hapa kabisa nimeshukuru sana watu wote ambao wanaendelea kuponda subscribe yao na wote ambao wanaendelea kujiunga na familia yetu kwenye grupe yetu ya familia ya WhatsApp. Na nikikwambia wewe ambao hujaponda subscribe yako, fanya basi subscribe bwana, na utie okay. Ikiwa vema kabisa na ni mzuri, uandike komantere yako kwa ajili ya haya ambayo tumeendelea kuyasikia kila leo, na mambo itakuwa mambo kabisa. Nikwambie tu kama M23 wameanza ruziana hako na kujipiga masasi hapa Kamanyola, Kamanyola kabisa, wamegongana wao wenyewe risasi kukichwa. Kolonele na generale wao wamegongana risasi kukichwa kabisa, na hapa imekuwa kabisa ni matatizo. Na General Sematama wa Redi, wa nani, wa Twirwaneho amepata risasi kumuguu.
Amepata risasi kumuguu kabisa, na hii risasi sijue ilikuwa inaenda kumbeba kabisa, lakini Mungu angali naye kabisa. Ni kusema ya kwamba amepata risasi kumuguu usema tama. Na hapa kabisa ni kitu kizuri sana ambao watoto wa baba, watoto wa mama, wazashu, watoto wetu ambao wanaendelea kufanya kabisa, wanaendelea kufanya kitu kizuri sana. Leo ni siku 30 mwezi wa 5 mwaka wa 2025. Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwa hapa mbele ya mikrofone yetu kweli ya Holly Officiel, tukikuwa pamoja na Kwetu TV. Yote ni moja ya Kolomboka. Yani tumepandisha antene yetu, ha? Yani tumepandisha kama antene yetu minara, ha? Tumepandisha minara, tuko tunaongeza minara, yani inabidi tuwe hata na minara 20. Tukiwa na minara hata 20 itakuwa ni kitu ya maana sana, tena ni kitu ya lazima, sababu inabidi minara iende. Ni mzuri sana. Nikwambie tu kama Uvira amani iko, amani iko Uvira kabisa, na watu wamefurahia kabisa amani ambayo inayoonekana huko Uvira. Watu wanachuruza, gari zimetembea, moto zinatembea kabisa bila shaka, na gouverneur wetu iko hapo hapo hapa hapa kabisa. Huyu ni Jean-Jacques Perez na Puruse, naye kabisa iko hapa hapa kabisa. Huyu ni professeur kabisa. Mambo ni bien, mambo ni sawa. Unaona kama bitu yote inabidi tu kuvumilia na kwenda tu polepole, mambo itakuwa mzuri sana. M23 inatangaza inasema ya kwamba wao hawatatoka muvile ya Bukavu. Unasemaje wewe? Aseme bipande bishuke mpaka siku Yesu atarudi. Wao hawatatoka mu ville de Bukavu wala mu ville ya Goma. Yani ni kusema wamebana, wamekuwa masmako, lakini politiki ni nyama ya tembo bwana. Leo unasema hivi, kesho vimebadilika. Yani gesi unavyosema sasa hivi haiko ndio vile utasema kesho, maana mambo ya wa harusi awa wa politics tunayua yote, awa ambao kabisa wanasema leo hivi tulikuwa tunaona balunda bululu banasemaka banake banguza karbo bale wote walikuwa banasema kabisa. Ba Kiseketi wa Mulumba, mzee Kiseketi ule alikuwa anasema naye sana. Tulikuwa tunaona banani batu mingi sana tuliona mu system politique ama mu jeu politique, lakini balipita na masemi yao ilibaki tu kule ikaenda na maya. Na wao walikuwa wanasema sisi tokozala awa oyo eza mboka na biso, biso nde bakinge mboka oyo barua biso nde toza bato ya makasi tokoa pone kolo na biso. Oyo eza discours ya tata Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga Joseph Mobutu. Nde alobaka boye kaka ngai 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 Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga. Ndeko na ngai eza kaka makasi, eza mpema vraiment. Ilikuwa ni danger sana. Batu bakaogopa, lakini alipita. Nani mwa hii dunia mwenyeko kinge? Nani mwenyeko kinge mwa hii dunia? Qui est le roi de ce monde? À part Dieu, à part cette eau que nous sommes en train de boire ici. Hii mai tu ndio inabakiaka na budongo ndio inabakiaka, lakini mtu, nyama na miti na mimea habibaki. Mutu, nyama, miti, mimea. Kuna muti inaota itakatwa, mimea inaotwa itakatwa, mutu anazaliwa atakufa. Nini? Nyumba inapanda inazeeka. Hakuna kitu kudunia kenye ndaogopa mie Kolomboka aseme juu nini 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 nini. Hautatesa famille, hautatesa watu, hautaiba mali ya watu, hautaescroquer batu kisha mimi nikale kimya. Kama utanichukia au nichukie, si vous voulez même de me tuer, hakuna problème. Mungu iko, Mungu ndiye anapanaka uzima. Lakini nawaambia kama muache manyanga bwana, muache manyanga, muokoke, eh? Muache manyanga. Acha tusikie kwanza huyu colonel mwenye alijibuma ye peke, alijitia kamba mshingo juu aliona kama anaingia mwerere. Acha tusikie kwanza huyu colonel.
Bonjour RFI News, oyo ezali colonel bao bazosala ba bien malaki abangi ne prison amipendre na Beni. Bokobanda kokufa moko moko bino ba autorité politico administrative mpona kotrahir mboka oyo, mboka oyo ya Nzambe apesi bana na ye. Aplis nazoyebisa bino, nakobanga bino te. Boza autorité, moi aussi je suis une autorité, d'ailleurs autorité de Dieu. Bino bozosala mabe, bokobanda kofuta yango kokufa. Bokobanga prison wana osepandre, obangi prison ya mokili, sikoyo osepandre prison ya lola ezozela yo. Bongo te cher, prison ya lola ezozela yo papa colonel. Yokanisi okimi ba congolais, bokosila tout. Prière tozobondela mpona bino contre bao baza kotrahir mboka, contre ba traître, contre bato bazo kokopere na ba groupes armés, contre bato bazosala combat na mboka na bango. Bino, vous allez finir tous.
Ndugu mpendwa, nawaza mwenyewe umejisikilia kisi mambo iko hapa. Kolonele nyuma ya kuona kama mahakama itamkamata, nyuma ya kuona kama benye alishafanya ni vya mubaya. Unajua hapa Goma, huyu alikuwa Nord Kivu, nani Nord Kivu. Alors wakati aliona vinakuwa mubaya akakwepa. Wakati alikimbia bakacha naujisha maarme, bakaujisha ma blindé, baliujisha vitu mingi hapa muvile ya Goma, hapa bwana ba général, ba colonel, banani. Sasa unaona justice militaire sa yenye itakuwa sasa, aba bote batalogotewa na hii maiti itaulizwa. C'est-à-dire que ndio maana alijitoa mbele ya wakati, anasema sitaki kuwa nikuwe condamné à mort, au moins mpeke tu nijicondamner direct. Na njo alijicondamner, anatia kamba mshingo na njo anaenda. Ni kusema chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Msizanie kama hivi vitu vitaishia hapa. Hapana. Weye uko nakula mali ya raia, unaiba raia, na ni raia yako, ni baloko yako, ni bandugu yako, unafanya venye unataka, swandi zake uko cadre de base. Aseme wenjo cadre, njo kwanza baita zamani wakati ya CCC kukungwendo, bakona baita bakadere, bakadere. Unajiita uko cadre de base ama unajiita uko cadre ama unajiita gisi unajiita we mwenyewe, lakini jua kama mambo yote itapita. Hakuna kitu hapa kuchini ya jua hapa Kenya kitapita. Kila kitu kiko na mwisho wake. Kome mvula inanyesha na mvula itaisha. Nishabambia tena. Lakini mujue kama justice tribunale iko mbele yenu. Kila mtu mwenye iko nafanya mabaya, ufanye mabaya na uandike. Uye kama kamera ya kwanza ni licho ya mwanadamu, njo kamera ya kwanza. Vyote vyenye uko unafanya busiku na mchana biko vinaonekana, sababu kamera ya kwanza ni njo mimi nataka niwaoneshe ile. Niwaambie kama vyote vyenye mko munafanya binaandikiwa. Binaweza kuwa vikuandikiwa mu papier, lakini viliandikiwa mwakili ya mwanadamu ule mwenye uko unafanyia vile. Kia kunishangaza, ba mama munayua njala yenye iko muvile ya Bukavu na Goma. Munayua nchi yetu kwenye iko inaenda. Mama umoya hapa mu Nyiragongo anasikia njala, Anaenda mushamba ya mwenzake, anachuma nefiske mkono moya ya maharagi, mkono moya ya maharagi anachuma, iko na chuma tu hivi na mtoto wake na kafie kake kengine, mwenzake mama anamkamata. Alipomkamata huyu mwenzake mama, ile histoire mkikia hapa ku nani yetu, ku familia yetu, mutapata histoire hii mzuri jinsi gani vitu vinaendeka sur video mutaipata, sababu kwetu shie tuna mapicha, tuna mavideo mazuri sana ambayo ni ya wakati hii, tunawaambia kila kitu yote jinsi kinavyoendeka. Huyu mama alipobakamata, mama anaita benzake ba mama wengine, njo balikamata mwenzabo mama na mtoto ole mama, banapiga sa nyama. Mwenzabo analalamika, anaambia mnihurumie, ni njala mimi nasikia, njo ilituma mimi nafanya hivi. Na nyie bote munajua kama mwa hii Kongo leo muko njala, muko njala mu niveau mwa ya yulu, eh? Kuliko basi mwanze kwanza musikie kisi malalamiko ya mwenzenu mama iko, munakamata mama munapiga, munanyoroshea fimbo, munakamata mtoto munapiga, munanyoroshea fimbo, na zaidi ya yote munasema munataka kuwaua. Acha niwaambie wa ndugu zangu, haiko kuua njo solution ya kupoteza bwizi, hapana. Ndiyo justice populaire inakuwaka, lakini mtu aliiba maragi, maragi yenye unayo anaenda kula nayo unamua, mon frère, eh? Mtu anatwala maragi, maragi tu, maragi yenye ni njala, inaonyesha kama ni njala, puisque ni maragi kwanza, na ayue kama ataipiga peut-être atakata miti njo aende apige makuni, eh? Sasa wewe unakamata mwenzako unampiga na muua juu ya punja mbili ya maragi, punja ya maragi. Kama wewe unaima mwenzako maragi, niambie sasa, kama weye unaima mwenzako mama maragi, utampatia nini? Mie ningelikuwa weye, ningelimpatia ile maragi na mimi namwambia usirudie tena, ukirudia tena tutakubeba ku uongozi. Kibaya ni juu uongozi nayo haiko, hakuna uongozi, lakini ukirudia tena tutakufanyia mbaya, unamutia boga vile. Na ikiwezekana unampatia sense, unamwambia wende uangalie kama utoza mara nani basi pale. Juu ni njala, njala iko na bado. Donc unaona kama aba babwana aba banatuletea njala moya ya nguvu sana. Ona sasa, kila maison, kila nyumba itakuwa nalipa 60 000 francs congolais, 60 000 francs congolais, 60 000 francs. Bon, tena utakuwa nalipa par tranche 6 000 6 000 par semaine. Bon, niambie sasa bandugu yangu, hii franga ni ya nini? Hii franga sinywe nenda uza maarme. Hii franga ni ya kwenda uza maarme ya kukia kutubomola tena shie. C'est-à-dire que ukweli yetu ni kusema ya kwamba hawa wa bwana walikuwa njo angamiza bakongomani na kuwavika uchi mbele ya watu. Sasa biko nengine bichupuli ya wakongomani benye bana maele na bana akili, abo biko twasemi ni kope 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 kope. Mon frère, tika bakope wana eza bakope ya bien te. Oh, tukikamata tutakuwa hivi, tutakuwa hivi. Sasa kuko batu basha pana franga, bakikamata Uvira aseme batakuwa ba maire ya, ba meya ya Uvira ama batakuwa banani ya Uvira. Munakoma, munakoma sababu mulikoma kwa maziba ya mama yenu. Uvira, Mwenga, Fizi, hakuna fasi yenu kule. Ile tunabambia ni kweli. Na Bukavu mutatoka, na Goma mutatoka, mujitayarishe. Et aussi kila sura itaona kwenye kenye batafanyiwa. Aba bote wenye tuko tunaona muko mumasoko munalipisha, muko munafanya hivi, munawisha watu gisi munataka muvile ya Bukavu. Mimi nisikia mtu moya anaambia mwenzake aseme mie Ndakuua mie, ndakuua. Nikasikia nikasema huyu mtu, Huyu mtu ni mtu gani mwenye kunaambia mwenzake ndakuua? Wewe unatamka kabisa ndakuua. Uko nani wewe mwenye uko nenda napotezea watu maisha? Tukuwe na akili wa ndugu yangu, tukuwe na akili, na hata upendo ni kitu ya lazima. Tukuwe na upendo, tukuwe na akili, tukuwe na neema, tutafute Mungu juu Mungu naye ni ya lazima kwamba awe na sisi. Tuwe watu wa Mungu muroho na mwakili, tuwe watu wa Mungu mumatendo, tuwe watu wa Mungu mukitu kyote ambacho kinachohitajika. Bandugu yangu, ni ile tu ambayo.